Mtazamaji wa Jehova Jire TV, nipo hapa katika stendi ya daradara ya Nyuki katika jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na nimefika hapa kwa sababu leo hii ni siku ya pili wakazi wa Bagamoyo wanaotoka hapa kwenda Bagamoyo wanalalamikia changamoto ya usafiri ikiwa madaladala yamegoma, na hapa katika stendi hii hakuna daladala hata moja linalokwenda Bagamoyo, na tunakwenda kuzungumza na Raimu Kondo, afisa mfawizi mkoa wa Dar es Salaam wa LATRA, kuona wao changamoto hii kwao wameipokeaje, lakini pia nini mipango ya serikali kuona wanaondoa adha ya usafiri kwa wakazi hawa wa Bagamoyo kutokea hapa katika jiji la Dar es Salaam kwenda mkoa wa Pwani wa Bagamoyo.
Ni utekelezaji tu wa sheria na kanuni. Unajua kila gari inapopewa leseni ya usafirishaji inatakiwa itoe huduma kwa mujibu wa leseni yake. Kwa hiyo kama gari ina leseni ya Bagamoyo Bunju Sokoni, inatakiwa ianzie Bunju Sokoni kwenda Bagamoyo au Bagamoyo kuishia Bunju Sokoni. Na kwa hizo gari ambazo umeona kama zimeamua kwenda kupumzika, ni kwamba ni swala la muda mrefu, vimefanyika vikao vingi kuhakikisha kwamba wanasikilizwa na changamoto zao zinafanyiwa kazi. Baada ya kufanyiwa kazi changamoto zote, kikao cha mwisho na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni kimefanyika wiki iliyopita. Jana ikawa ni ahadi ya kwamba ndio zoezi linaanza, lakini kwa bahati mbaya wenzetu wameamua kupumzika kidogo, inawezekana wamechoka, kwa hiyo wameamua kupumzika. Na sisi kama serikali, kwa watu wa LATRA, jukumu letu ni kuhakikisha wananchi wanasafiri. Ndio maana toka jana tuko kwenye eneo la tukio kuhakikisha tunatoa vibali, lakini kuhakikisha magari mengine yenye ruti za kwenda Bagamoyo kama ile ruti ya Mbezi Bagamoyo inaendelea kutoa huduma. Magari yote yenye ruti za Bunju Sokoni basi yanatakiwa kuanzia safari Bunju Sokoni au kumalizia pale kuelekea maeneo mengine ya ruti zao. Kimsingi muda wa kupaki magari yao wanaojua wenyewe walioamua kupaki. Sisi kama serikali jukumu letu kuhakikisha wananchi wanasafiri. Ndio maana umeona nimesema kuna gari za Mbezi Bagamoyo zinaendelea kutoa huduma, kuna gari zingine tunazipa vibali kwenda Bagamoyo, lakini vile vile tunaweza tukatoa tangazo la kutoa leseni kwa njia hizo kwa watu wanaohitaji, tunaweza tukawapa. Kwa hiyo bado tunafanya maandalizi. Tutakapokamilisha tutatoa tangazo kwamba ni nini kifanyike na nani anaweza kufanya nini kwa wakati gani. Lakini usafiri upo, nenda Bunju Sokoni utakuta kuna gari zinapakia kwenda Bagamoyo.
Kwa hiyo hawa ambao wamepumzika kwa muda usiojulikana, wakiendelea kupumzika, leseni zao wanaweza wakapewa watu wengine ambao wanahitaji kufanya huduma.
Kimsingi sisi tutatoa leseni kwa magari mengine. Wao wametoa, tuliwapa leseni za usafirishaji, wameamua kutotoa huduma, basi waache wakae huko walipokaa, ila sisi tutahakikisha wananchi wanapewa huduma kama kawaida.
Ukiwa kama kiongozi wa masuala mazima ya usafiri, wananchi hawa ambao wanakutazama kupitia TV hii, una neno lao, neno moja kwao?
Neno langu kubwa ni kwanza ni kuiunga mkono tu serikali, kwa maana kwamba lengo la serikali wakati wote inapofanya inafanya kwa nia njema, kwa sababu serikali inapofanya jambo inaangalia kwa mapana yake, haiangalii mwananchi wa aina moja, kwa sababu hapa tunaangalia wananchi wa aina zote.
Kwa mara kwa mara, Sikalit na Sikagam ni bidhaa za kuaminika.
Kuna wananchi wanaohitaji kwenda kupata mahitaji sokoni, kuna wafanyabiashara wanaohitaji kwenda kupeleka bidhaa zao sokoni ili wananchi wapate huduma. Sasa hawa wananchi hawataweza kufika sokoni, hawataweza kupeleka bidhaa sokoni kama usafiri wa umma haupo. Na sisi kama LATRA ndio tumepewa jukumu hili kisheria, kwa lazima tulisimamie. Kwa hiyo tunachohitaji wananchi watunge mkono, lakini pia watumie vyombo vilivyo rasmi pale ambapo sisi tumeviruhusu kwa ajili ya kwenda maeneo mbalimbali. Lakini wasisite kutoa taarifa pale inapotokea changamoto yoyote wanakutana nayo barabarani kwa kupitia namba za bure ambazo ni 08 00 11 00 19.
Changamoto kubwa aliyoizungumza Raimu Kondo, afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam, amezungumzia kwamba wananchi wanapaswa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya moto kuhusiana na safari hii ya kutoka Bunju kuelekea Dar es Salaam ama kutoka Bagamoyo kuelekea Dar es Salaam. Lakini pia tumefika hapa katika kituo cha Tegeta Nyuki kuzungumza na baadhi ya wamiliki wa vituo hivi vya daladala kuona wao katika hili kwa mujibu wa Raimu Kondo, kaimu wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam, amesema si kwamba wamegoma bali wamepumzika. Na je, wao madereva hawa wana mitazamo gani? Kikubwa ambacho kinaendelea ni kuhusiana na madereva kupumzika kufanya swala zima la usafirishaji, na nipo na mwenyekiti hapa kuzungumza naye kuhusiana na swala hili. Mwenyekiti, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jonas Mbaga.
Hichi ambacho kinaendelea ni siku ya ngapi leo hamko kazini?
Leo ni siku ya pili tuko kazini.
Nini ambacho kimesababisha msiwe kazini leo hii?
Kitu tulisababisha kwa kazini ni kutuhamishia stendi ya Bunju. Wakati stendi ya Bunju miundombinu haijakamilika. Alafu tuna ni ruti moja tunakuwa na stendi mbili. Yaani kuna ambayo anaenda Mbezi na kuna ambayo anaanzia hapa Bunju. Gari zote zikianzia hapa Bunju, sisi hatuwezi kufanya biashara aina yoyote ile. Maana wale abiria wote wanaanzia Mbezi ndio wanapakiwa hapa hadi Bagamoyo. Kwa hiyo tukawaomba kama mnataka tuendelee na kazi, stendi iwe moja. Yaani kama tunaanzia Bunju tuanzie wote Bunju. Kama tunaanzia Mbezi tuanzie wote Mbezi. Kama unaweza kutuongezea route tuende mpaka hata Mwenge sio mbaya. Maana tukianzia hapa ama biashara yote inaweza kufanyika, si ama chochote kinaweza kupata faida kama sisi. Ndio tumewaomba hivyo. Lakini sasa wanaposema sisi tumekataa kufanya kazi sio kweli. Sisi tuko tayari kufanya kazi.
Mfano wanaposema kama vile mtu wa LATRA alivyohojiwa hapa, anasema kwamba watu wamepumzika. Hilo swala sio kweli. Na waliogoma sio matajiri, ni madereva wenyewe. Kitu kikubwa sio si kubwa. LATRA wenyewe ndio wagombanishi. Stendi kuweka hizi mbili. Ingine Mbezi, ingine Nyuki hapo Bunju sokoni. Sasa kama madereva anadai stendi iwe hii moja. Yaani abiria kutoka mjini wote washushwe kama Bunju Bunju, kama Mbezi Mbezi. Sasa sehemu mbili inakuwa katika utendaji unakuwa mgumu.
Lakini wakati mnasajili route, usajili wa route za kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo ilikuwa ni lazima kupita Bunju ama si lazima?
Maandishi yameandikwa kwa sababu mambo haya yanaanza tukia zamani tulikuwa Mwenge, gari zimeandikwa Nyuki, lakini tukawa tunaenda hadi Makumbusho. Hii hapa iliandikwa Nyuki, tumekaa karibu miaka mitatu. Gari imeandikwa Bunju, yani Nyuki. Kwa hiyo maandishi yale kwa sio tatizo. Watu wanaangalia utatizo kwa sababu hii stendi haipo leo, ipo muda mrefu sana hii Bunju sokoni. Ila tu leo wameamua sasa katika utendaji wa kazi inakuwa mgumu. Kwa hiyo sisi tunaomba, tunataka kama madereva, sio kama wamiliki wa magari, kama madereva, jinsi ya utendaji wetu wa kazi. Stendi iwe hii kwa sababu maandishi haina tatizo, maana tuliandikwa Nyuki sisi tukawa tunaenda Makumbusho. Kwa hiyo hivi imeandikwa Bunju sokoni kwa muda kwa tupeleke Mbezi. Zile za Mbezi tobi zao zikiisha tuje sehemu moja wote, tufanyaji wa kazi wetu utakuwa mzuri.
Sikilize wananchi wao, sisi tunaathirika. Yaani watu na sisi ni watu wao, tunatakiwa tusafiri tupige kazi kama mama alivyosema. Sasa watu wanaposafiri unakosekana, tunashindwa kufanya kazi ipasavyo, tunashindwa kuingiza mapato serikali. Kwa mfano mimi nitakiwa sasa hivi niende Msata Kiwangwa nikafanye kazi, nikapige kazi. Mpaka sasa hivi usafiri hamna, watu wasafiri, tunafanyaje? Niende na miguu kuanzia hapa mpaka Msata? Sisi ndio watu asili, wakae na watu wao, sisi wafanyakazi tusiathirike na hili tatizo.
Mtazamaji wa Jehova Jire TV, nipo katika kituo cha mabasi Bunju na lengo la kufika hapa kutazama hali halisi ilivyo ya kituo hiki baada ya kusikia kile ambacho kimezungumzwa na wananchi ambao wanatumia kituo hichi cha Bunju, lakini pia wanatumia usafiri wa mabasi yatokayo Tegeta Nyuki kwenda Bagamoyo wakigomea kuingia ndani ya kituo hiki. Lakini pia umesikia kile ambacho amezungumza afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam Rahim Kondo akizungumzia na kuwataka wananchi watoe ushirikiano kwa serikali kwa ajili ya kuboresha sehemu mbalimbali za miundombinu ya kituo hiki kwa kukubali mabasi kuingia hapa, basi miundombinu pia itaboreshwa kwa namna moja au nyingine. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha Bunju, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Jehova Jire TV.